Assalamu alaikum, ni Daktari Dhamana wa Micheweni, Dr. Mbwana Shokasali. Nashukuru sana ndugu waandishi kwa sababu pamoja na kwamba ni waandishi lakini mnakuwa mnatusaidia kutoa taarifa sahihi juu ya matukio yote yale ambayo kwamba yanahusiana na afya, hasa ambazo kwamba sisi tunazisimamia. Kweli kumekuwa na taharuki kidogo kwamba kunakuwa na taka nyingi ambazo zinaletwa hospitali ya Micheweni kwa ajili ya kuchomwa, na ni muda sasa ambao nafika kipindi kisichopungua mwaka mmoja kwamba taka hizi zinaletwa na baadaye kuteketezwa katika jaa ambalo tunalo kule Micheweni. Taka hizi zinakusanywa kutoka hospitali ya Kinyasini, hospitali ya Vitongoji pamoja na za Micheweni wenyewe ambazo kwamba zinaletwa kule. Wenzetu wa Kinyasini na Vitongoji kila baada ya siku tatu wanakuwa wanaleta mzigo kuchoma. Kwa sababu kubwa ya kwamba taka hizi ziletwa hapa ni kwamba hospitali hizi mpya ambazo kwamba zimejengwa zote ziko katika mpango ambao Mheshimiwa Rais aliuanzisha ule wa outsource. Kwa hiyo kuchoma taka nao pia ni sehemu moja ya outsource. Lakini pia hospitali hizi zinasimamiwa na wenzetu wa CFE. Sasa kwa sababu zote zinaongozwa na CFE na ule utaratibu wa uchomaji wa taka ambao kwamba ulitakiwa ufanywe na ile outsource company haujaanza rasmi. Kwa CFE walikuwa wanatafuta namna gani ya kuweza kuteketeza taka ambazo zinazalishwa hospitali. Kwa hiyo wakati zimejengwa hospitali hizi, hospitali ya Wete au hospitali ya Kinyasini ilikuwa haina incinerator, yani ya kuchomea taka. Hospitali ya Vitongoji halikadhalika haina incinerator. Hospitali ya Micheweni ikawa ina incinerator. Kwa hivyo taka zile ikabidi zikusanywe, watafute watu ambao kwamba wangeweza kuzipakia taka zile ziletwe huku kwa ajili ya kuchoma. Lakini bahati mbaya, unajua hospitali zetu hizi sasa hivi zinatembelewa na watu wengi, kwa hiyo pia uzalishaji wa taka unakuwa mkubwa. Kwa hiyo ile incinerator ikawa imezidiwa uwezo wa kuweza kuzichoma zile taka. Kwa sababu hiyo ikawa kidogo zinaendelea kurundikana rundikana zile taka kiasi ambacho inakuwa sio salama sana, na sisi tuliliona hilo tukalipeleka wizarani, na wizara ikachukua hatua ya haraka. Hatua ya haraka ambayo kwamba imechukua ni kuchimba shimo kubwa ambalo lishakuwa tayari shimo, kutia yale majivu ya taka za zamani, lakini pia hizi taka nyingine kuziteketeza kwa kutumia lile shimo, kwa sababu uwezo wa incinerator ni mdogo. Lakini hatua ile isingeweza kuondoa tatizo hili kwa haraka sana kutokana na wingi wa taka ambao kwamba ulikuwepo. Pia tukawasiliana na wizara, majibu ambao walitupa walituambia hizi incinerator ni mbili. Incinerator ni mbili, na kwa sababu ni mbili, kuna kubwa na moja ni ndogo. Sasa hii incinerator ndogo ambazo zimetayarishwa katika outsourcing company zile, ni kwamba nayo imeshakuwa tayari. Kilichobakia ni kungoja tukaambiwa rasmi ni siku gani. Sasa kutoka hapo itakuwa hatukusanyi tena taka pale. Taka itakuwa moja kwa moja zinakusanywa hapa, zinapelekwa katika kituo maalum cha kuchomea taka ambacho kinatayarishwa. Na pale nayo kubwa itakapomaliza itakuwa ndio kabisa activities zote zitakuwa zinaendelea. Kwa hiyo mrundikano ule ulitokana na hali halisi ambayo kwamba tulikuwa nayo ya kukosa hiyo mashine maalum ambao kampuni maalum iliyosimamia uchomaji taka ifanye kazi ikawa bado haijafanya kazi. Sasa kwa kulitambua hilo kwamba zile taka pale sio salama, sio salama kwa raia, hata wale wafanya kazi sio salama, ndio likachimba shimo lile ambalo sasa hivi ule mzigo tunaupunguza kidogo kidogo. Ni kwamba tunatia mule, zinatoa na mafuta, zinachoma, zikigeuka majivu, baadaye zinatoa tena kidogo kidogo. Yaani ukitia zote kwa pamoja haziwezi kuchomeka, ndio maana ikawa zinaenda kidogo kidogo, lakini tunatarajia baada ya muda litaondoka. Lakini lingine tunamshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa sababu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya naye kama ni kiongozi wa wilaya na ameiona ile tatizo, amekuja kama ni kwenye wilaya yake, naye akasema hapana, kama hapa pamechimbwa shimo, basi vitongoji lichimbwe shimo na vitongoji na Kinyasini lichimbwe shimo, taka ziteketezwe kwa mtindo huu huu, yaani zilizopo basi iwe ni hizo zisiongezeke. Kwa hivyo tunamshukuru naye kwa sababu kama kiongozi na kwa kujali afya za wananchi na raia amelichukulia hatua hilo na imeshaanza kufanya kazi kwamba kutafutwe njia, kama kumechimbwa shimo hapa Micheweni na Kinyasini lichimbwe na vitongoji liweze kuchimbwa, taka zichomwe kidogo kidogo kule, zisiendelee kurundikana pale, kwa sababu inaweza likaleta athari za kimazingira, athari za kiafya kwa watu ambao kwamba wanatumia haya maeneo. Kwa hiyo hadi sasa hivi tunaendelea kuchoma mzigo ambao ulishakuwepo na tunatarajia pengine hata itakapofika Ijumaa kwa mzigo ule utakuwa umeisha, na tutaendelea kuchoma taka tu ambazo zinalishwa hospitali mpaka pale hiyo incinerator ambayo kwamba inafanywa outsourcing tutakapokuwa inakuja kuchukua taka na baadaye kuhamishiwa sehemu nyingine.
Na pengine sasa ni changamoto zipi nyewe mmekuwa mkikabiliana nazo baada ya kuwepo kwa taka hizo?
Ni changamoto ni nyingi kwa sababu Kiuhalisia taka inayozalishwa hospitali haitakiwi iwekwe kwa muda mrefu bila kuchomwa. Sasa ni changamoto moja, lakini tujue kwamba taka za hospitali zinakuwa zina mchanganyiko wa damu, zina vitu ambavyo kwamba vinatoka kwenye mwili wa binadamu, kwa hiyo zinavutia wanyama kama mbwa, paka, unaweza ukakuta wakunguru wanakwenda kule kufanya hivyo. Na wanapofika kule wao wanachawanya chawanya. Kwa hiyo ni tatizo kubwa sana. Hilo ni tatizo lingine, lakini changamoto nyingine ni hizi za kiufundi kwamba jengo kwa sasa hivi majengo haya yanazalisha mzigo mkubwa kwa taka, lakini matayarisho yale ya kuweza kuangamiza taka hizi yalikuwa bado hayajakamilika. Kwa hiyo unaweza kukuta kidogo tu tulikuwa tunapata changamoto kwamba tunazalisha lakini pa kuteketeza bado hatujakuwa napo rasmi. Tulipokuwa napo ni padogo na palizidiwa. Kwa hiyo ndio maana hata wizara nayo ipiga mbio haraka haraka kuangalia kwanza tuchimbe shimo kwa kuchoma hizi ambazo zishakusanya na alafu huo mtambo uharakishwe kukamilika. Kwa hiyo hicho ndio ambacho tulikuwa nacho, lakini pia changamoto za kwa sababu watu wanakuwa wanatumia maeneo haya na ni watu ambao kwamba hawana uelewa juu ya taka za hospitali. Sasa wengine wanaweza kuenda katika maeneo yale, anaweza kukuta mfuko mtu akaokota, pia hizo ni changamoto pia. Kwa hivyo kwa kweli hili ni tatizo, na kwa kuliona hilo tatizo nadhani ndio ukaona mpaka mheshimiwa mkuu wa wilaya naye kaja akaingilia kati. Kwa hivyo tunamshukuru yeye, lakini pia tunashukuru na uongozi wa wizara kwa sababu ametusikiliza kwa karibu juu ya hili.